The streets of Eldoret, known as the City of Champions, lived up to their name today, as some of the world's finest distance runners battled for glory in the sixth edition of the Eldoret City Marathon. Viola Chepngeno won the women 42-kilometer race after the experienced road racer clocked an impressive time of 2 hours and 26 minutes and 22 seconds, edging out Sheila Chebichi and Gladys Koech, who finished second and third respectively. Chepngeno credited her road race experience and a strong pacemaker for her triumphant performance Sunday.
Enyewe nilikuwa nimejiandaa kwa sababu najua sasa kutoka January ni muda mrefu. Race haijakuwa rahisi vile, lakini ni ile nimeng'ang'ana tu, nimejipea morale kwa sababu nilikuwa hapo mbele. Hai, sikuwa natarajia, ni ile tu nilikuwa nang'ang'ana at least nipatikane mbele.
And in the men's category, it was Edwin Tuitoek Kipruto who delivered a masterclass in strategy and endurance, crossing the finish line in 2 hours 11 minutes and 12 seconds. Despite stiff competition from Geoffrey Chirchir and Timothy Kipchumba, Kipruto's tactics paid off, cementing his place at the top. Both champions today not only claimed victory but also walked away with impressive prize money as major motivation for many competing on home soil in Eldoret. George Misati is my name. Continue following us on our social media platform, Hubz Media on TikTok, Hubz Media on YouTube, Hubz Media on Facebook, and www.hubzmedia.africa on our website.
Hiyo nilikuwa nimejiandaa vizuri, lakini sikuwa natarajia ninaweza kuja kuwin. Nilikuwa nimesema wacha nijiandae kama naweza kukimbia mpaka 30K, but ingekuwa sawa nimalize. Ilikuwa preparation yangu hivyo. Nilikuwa nimekimbia Daegu Marathon na haikuwa vizuri, so nikashika namba 9. Nikakuja nikasema wacha nijitume ndio season nifunge vizuri. Ni hii mwaka ya mwezi wa pili 23 nilikimbia Daegu Marathon na sikukuja hata kukaa sana, nikaanza training polepole, alafu nikasema nitakuja kushiriki Eldoret. Nina prepare tu KDF Championship na nifunge season. Yeah. Nilikuwa najua kwa sababu kila mtu anajiandaa vizuri. Nilikuwa najua kutakuwa na watu wenye tutapishana na wao na the best.